Waache kuposti picha zao za kupigwa, wametaka wenyewe kupigwa. Yaani yule refa akae akijua alipo. Watanzania sisi tunamloga, hatuwezi kumwacha salama. Unajua hii mipira yetu ya Afrika inaendeshwa kiimani, na tunakuwa na ile imani kwamba timu mwenyeji anakuwa na asilimia kubwa ya kushinda na timu geni ana asilimia chache ya kushinda. Na hisi iko kitu ndo pekee kinachotuumiza sisi hapa sasa hivi kwa kukariri. Mimi naamini mechi tungecheza vizuri kule Berkane, kwamba tungeanza na mfumo huu tuanza nao hapa, Berkane singetufunga goli mbili sisi. Na hiki kitu mimi nilikiona toka awamu ya kwanza, nilivyoiona ile mechi ya kwanza nilisema Berkane tunaona wana kasi na tunaona wanajua mpira kwa sababu Simba imekubali kukaa nyuma. Lakini Berkane Simba ikicheza na timu ambayo inacheza mpira, Berkane ni timu ya kawaida. Tuliona kweli kipindi cha pili kwa Berkane alivyoingia Budo Mutale, mchezo ukabadilika na tukaona timu ikicheza vizuri. Na tumeona jana Simba inacheza uwanjani pale, inacheza mpira mkubwa. Simba tunapewa red card, mchezaji mmoja anapungua, bado Simba inakuwa na passion kubwa na kucheza mpira mkubwa. Ndio kuja kugundua kweli Berkane mpira wake ni wa kawaida. Kwa hiyo kosa la kwanza tulilofanya kuiogopa Berkane kwake na kupaki basi na kuonekana timu icheze na siku tuadhibu goli mbili. Tungeenda na mfumo wetu wa kucheza huu huu. Kwanza wasingetufunga goli mbili na sasa tuko tunaongea matokeo mengine, si ndio? Chengine kilichochangia sisi kukosa ubingwa, maamuzi ya refari uwanjani. Inawezekana usielewe kwa nini tunalalamika kuhusu refa. Sio kama inawezekana sio matukio makubwa kumpa upendeleo Berkane, yale kuna yale matukio ya tunasema matukio ya nini ya favor. Aliwa favor sana Berkane. Kwamba inawezekana sehemu ikawa challenge tu ya kawaida ikawekwa faulo, na inawezekana sehemu faulo inatoka Simba iwekwe faulo inaachwa, si ndio? Kwa hiyo baadhi ya matukio pale uwanjani kutokea lizidi kwa kutotoa mchezoni, si ndio? Na hamna kitu kikubwa kilichotoa mchezoni kama kuhamisha uwanja kutoka uwanja wa Mkapa kwenda Zanzibar. Unajua kwa jicho la kawaida unaweza ukahisi kwa nini Simba anakataa uwanja wa Zanzibar. Lakini ungekuwepo uwanjani ungegundua sababu ya Simba kukataa uwanja wa Zanzibar. Kama ulikuwepo uwanjani kuna matukio yametokea utagundua. Zanzibar ni Tanzania, si ndio? Kwa sababu unapoongelea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja ni Zanzibar na Tanzania bara, si ndio? Ila kwa nini tunakataa uwanja wa Zanzibar? Watu wa Zanzibar hakuna watu wa fitina wa mipira. Tunapoongelea fitina za mipira, wale makachero wa kutengeneza hadi hawa maball boys wanakurusha mipira. Ukiangalia jana game si ndio tupo nyumbani, lakini mpira ukitoka wale watoto hawarushi mpira, wanachelewesha muda, si ndio? Haya basi tuishie hapo. Tuache ball boys, turudi huku upande wa machela kubeba watu wanaumia uwanjani, wachezaji wanaumia uwanjani. Mchezaji anajilaza wa Berkane anajilaza. Ingekuwa hapa uwanja wa Taifa, mifumo yetu jinsi ilivyo, machela nyingi haraka tuzikonengea uwanjani kumtoa mchezaji, lakini mchezaji anajilaza, anakaa chini mpaka anainuka anavyotaka yeye. Umeona? Kwa hiyo ndio sababu mojawapo ambayo siku tunakataa ule uwanja wa Zanzibar. Pia sio kukataa tu sisi, hiki kitu hakifichiki. Asilimia 69.9 nao huko Zanzibar asilimia kubwa ni Yanga. Na unaweza ukajiuliza kwa nini Simba Sports Club au uongozi wa Simba aliwazuia Yanga? Manake Ahmed Ally alisema kabisa kama mechi kuhusu usije. Unaweza ukasema Ahmed Ally anabagua, lakini anamaanisha Yanga na Simba hapa kama sisi tuna undugu. Sasa undugu gani? Yaani mnakuwa na undugu gani wa kinafiki? Na ndio maana Simba imefikia hatua kila mtu akae upande zake. Kama sisi uje kwenye mechi zetu, wewe ndugu yetu, ndugu yetu unapokea mgeni. Ndugu yetu unawapa mbinu mgeni. Ndugu yetu wewe sio ndugu. Hiyo ndio sababu kubwa sio kwa bloku. Na ndio maana yanatokea matukio makubwa kama haya, mashabiki wanapigwa. Kupigwa kwa sababu tayari onyo lishatoka.
Lakini Mandala, huo si ni kama utani wa jadi ambao ushazoeleka kwa Young African na Simba katika ligi yetu hapa?
Yaani utani kwenda kumpa mtu mbinu. Yaani sisi tu nchi, kwa sababu ndugu mwandishi usikilize, ushindi wa jana wa Simba sio ushindi wa utani wa jadi. Hiko kitu mkijue. Ushindi jana wa Simba sio ushindi wa utani.
Ushindi sana wa jana wa Simba ni ushindi wa ukombozi wa mpira, na ndio maana hata serikali imetia nguvu. Yaani hata kama ule mechi ya jana, kama watakaoangalie, watu wametia nguvu. Serikali ya Zanzibar imetia nguvu kubwa, serikali ya Jamhuri ya Muungano imetia nguvu kubwa. Ile mechi ni ya taifa. Ile mechi kwa inakuja kuleta nini? Kuleta kubadilisha mpira wa Tanzania. Kwa hiyo wewe unapopokea wageni, unapoanza kuwapa mbinu wageni, wewe sio ndugu yetu. Na ndio maana uongozi wa Simba ukatoa tahadhari, kama mechi haikuhusu usije. Kwa hiyo kama umekuja na umepigwa, wewe ndio mgomvi, kwa sababu watu washatoa onyo, warning. Yaani mimi nimeweka nyumba yangu ukuta usivuke, wewe unavuka simu hizi. Ukipigwa nalalamika nini? Waache kuposti picha zao za kupigwa. Wametaka wenyewe kupigwa. Narudia, hata sisi mechi zao wangetuambia tusije, tusingeenda. Wasiposti picha zao za kupigwa kwa sababu klabu ishatangaza. Kama una nia mbaya na timu yetu usije. Kama unakuja haukatazi kuja Yanga, njoo. Basi kaa. Unaanza kuongelea mabaya, unaanza kusema sijui nini na nini, watu watakupiga, watu wana uchungu. Kwa hiyo wewe ndio una makosa kuja kuvamia mtumbwi wa Kibwengu. Yaani wewe ndio una makosa. Hiyo point ya kwanza. Chengine, sisi tunalia sana ule refa. Na yule refa sisi tunamloga, hatumwachi salama hii Tanzania. Yaani yule refa hakaa kijua alipo. Watanzania sisi tunamloga, hatuwezi kumwacha salama. Hawezi kukosesha taifa furaha kisa yeye na maslahi yake.
Maslahi gani?
Maslahi yake na timu yake. Yaani maslahi yake na timu yake, taifa ikose furaha. Wewe unafikiria Simba angechukua ubingwa wa Afrika leo hii, nchi ingekuwaje? Mama Samia angefurahi kiasi gani? Mwinyi kule mtoto wa Mwinyi kule rais wa Zanzibar angefurahi kiasi gani? Kassim Majaliwa angefurahi kiasi gani? Nchi ingefurahi vipi? Leo hii unakata ndoto za Tanzania. Naibu waziri, uliona maandiko aliyoandika yanasikitisha wazi wazi. Naomba FIFA popote ilipo, hawa CAF wachunguzwe, kuna hujuma zinaendelea. Uongozi wa CAF unapanga matokeo mabingwa yao, wanaandaa mabingwa wao. Hawaamini kwamba sisi tunachukua ubingwa. Kama tunaweza kuchukua nini sisi ubingwa, si ndio? Ila sisi hapa tunataka tusimamie hii haki kwamba tufuatilie hawa bodi ya ligi wachunguzwe, hawa nani hawa FIFA, hawa CAF wachunguzwe. Jana tunamwona refa anaenda kwenye chumba cha Berkane wanashangilia. Yaani unakuja kutoka kuchezesha mchezo wenye utata, alafu unakaa katika vyumba vya Berkane unashangilia. Mechi yako yenyewe ya utata, alafu unaenda kwenye vyumba vya Berkane. Ile kadi nyekundu inawezekana kweli Kagoma kacheza rafu kwa ukubwa wa mechi, na ukiangalia kwa udogo wa tukio ile kupaswa kutoka kadi nyekundu. Goli unasema ile goli ni offside. Unataka balance matokeo timu yako ichukue ubingwa. Sawa, sisi tunashukuru Simba Sports. Ila sisi lazima tuvalie njuga na tunaanzisha kampeni. Kusema ukweli sisi hatuwafichi. CAF sisi tumeichukia. Sisi hatufichi, CAF tumeichukia na tunaanzisha kampeni. Kila mwana Simba anaingia kwenye simu yake kubwa anaitafuta CAF, alafu anabonyeza unfollow. Kila mwana Simba. Kama hujui, followers wengi wa CAF wanatoka National Ahly na Simba Sports Club. Ndio page pekee zenye followers wengi. Simba ina milioni 7.4. National anakaribia milioni 8 na pointi kadhaa. Klabu zote zilizobaki followers wao wadogo. Yanga na milioni 3. Kwa hiyo sisi tukiwakataa wale kwenye akaunti yao, sisi tunawazima. Lengo letu tunataka tuwatikise, tuwaonyeshe sisi ni nani. Tuna follow, tuna unfollow page ya CAF. Kila mwana Simba unaingia una unfollow, una unfollow, una unfollow wote. Sisi shida yetu tuwaonyeshe sisi ni nani. Sisi tumeumia wana Simba, tunadhulumiwa ubingwa na hii Zambia haiwezi kuacha salama. Hayati John Pombe Magufuli alitabiria Simba atachukua ubingwa wa Afrika. Ndoto zake zinaenda kutimia msimu huu. Leo CAF anakuja kuidhulumu Simba. Dhambi za Magufuli zote, yani zile laana za Magufuli lazima ziwakute. Yani laana ya Magufuli itawakuta na itatafuna. Yani CAF ajiandae, laana ya Magufuli itatafuna.
Unaenda kwenye ardhi ya dini kama ile Zanzibar, unaenda kufanya uhuni mkubwa kama ule, kuikosea adabu Zanzibari. Yaani CAF amekosea adabu Zanzibari. Zanzibar sio ardhi ya udhulumishi, ardhi ya kidini. Wameenda kufanya dhambi kubwa ambayo damu ya wanasimba imemwagika pale. Sisi wanasimba tunaumia. Na hizi hasira sisi tunazihamisha tarehe 15, hatuziache. Yaani tarehe 15 aje. Sisi tunajua tarehe imepangwa na bodi ya ligi tarehe 15.
Hawachezi.
Sisi narudia, sisi tunachojua tarehe 15 dabi imepangwa. Hatutaki Yanga acheze. Wao sitaki kucheza, hatuwalazimishi. Kuto kucheza kwa Yanga sio sababu ya kutokuwa na mchezo. Unanielewa? Yaani Yanga waje, wasije, mchezo upo. Wakija wamejikomoa, wasipokuja wamejikomoa. Yaani wakija wanafungwa goli 3, wasipokuja wanapokonywa pointi 3. Narudia, tarehe 15 wakija wamejikomoa, wasipokuja wamejikomoa. Wakija wanafungwa wanaacha pointi 3, wasipokuja wanapokonywa pointi 3. Sisi tunaiomba bodi ya ligi wasije kusubutu kubadilisha tarehe ya dabi. Sisi tunaiomba bodi ya ligi kwa hasira zetu hizi za CAF kunyanyaswa, tarehe 15 mwezi wa 6 ibaki pale pale. Tuna dabi ya Simba na Yanga kwa Mkapa, wanaiari waje wasije watajua wenyewe. Sisi tunachojua dabi ipo. Yaani waje wasije, sisi tunachojua kuna dabi tarehe 15. Wachague wao. Mzungu anasema if your choice, uje mwenyewe ukiamua uje, ukitaka usije utajua mwenyewe. Sisi tupo bado tunamsubiri Yanga tarehe 15. Unajua kuna vitu vinatengenezwa katika nchi tunaviona. Wanasema kwamba kuna mwenyekiti wa vilabu wenyewe, kuna vyeo vyao wamejipa. Ninachojua mimi, mwenyekiti wa vilabu Afrika ni cheo kikubwa. Au nakosea? Unapongelea fainali ya CAF, tukio kubwa. Fainali imefanyika ardhi ya Tanzania. Mwenyekiti wa vilabu anatoka Tanzania. Ulimwona jana?
Hapana.
Mlimuona rais wa vilabu jana? Ndio maana nasemaje, kile cheo ni buba, sio cheo. Watu wenye vyeo CAF wote walikuwepo jana. Rais wa mpira wa Afrika ulimuona hujamuona? Watu wameona hujawaona? Kile cheo sio. Kile cheo walichopewa kile sio cheo. Kama kweli yeye mwenyekiti wa vilabu, tutakwenda tumuone katika tukio kubwa la fainali. Rais wa mpira Afrika kaja, kwa nini usije wewe? Kile sio cheo.
Sasa wanakuwa na wawakilishi wao kama vile wengine, lazima wawepo wote.
Mwakilishi nani? Hili tukio linafanyika kwenye ardhi yako. Yaani sawa sawa kama tuongelee labda Trump aje Tanzania, alafu Mama Samia asiwepo. Wewe nakujaje akilini? Yaani mwenye nchi usiwepo. Wewe tukio linakuja kufanyika katika ardhi yako. Mwenyekiti wa vilabu upo, kwa nini usiwepo? Sio cheo. Ana cheo cha mwenyekiti wa vilabu. Hakuna cheo iko. Yaani CAF hakuna cheo cha mwenyekiti wa vilabu, hakuna. Kama kweli cheo kipo athibitishe, kwa nini hajaja? Kwa nini jana hajakuwepo kwenye tukio kubwa? Kile sio cheo. Na tumewatega makusudi, tuliwaambia kama kweli rais wa vilabu tukuone kwenye fainali. Hana ruhusa ya kuja kwenye fainali kubwa. Yaani yule hana ruhusa ya kuja kukaa na rais wa mpira Afrika. Hiyo nimekubali protocol. Kuna muda sasa tunadanganywa tu hapa, si mwenyekiti, si mwenyekiti wa nini? Hakuna cha mwenyekiti, hakuna cha nini. Yule ni rais wa Yanga.
So wa vilabu
Hamna Afrika vilabu cha nani? Kilabu kipi anaongoza Afrika? Kipi?
vyote vikiwemo Simba.
Kaongoza nini? Lipi? Yaani niambie, mwenyekiti wa vilabu alifanya hivi, kafanya nini? Si mwenyekiti wa vilabu? Kaa hapo tukuone mechi ya fainali inachezwa. Rais wa mpira ana timu yule? Rais wa mpira Afrika ana timu Mamelodi. Mbona kwenye matukio mengine anaenda? Timu nyingine sana anaenda. Yes, ndo rais. Kama mwenyekiti wa vilabu kwa nini usije kwenye hili tukio? Tayari tushajua kile cheo ni buba, sio cheo. Bu Ba, yani kile sio cheo.
Mbona nahudhuriaga lakini baadhi ya mikutano
Wapi kahudhuria? Kule unaitwa hata wewe njoo. Yaani kule kafu hata unaitwa. Wanaitwa kina Magoli, Kioli Kasu wanaitwa wanaenda kule. Yaani kule kafu kuitwa kawaida tu kwa watu wa mipira. Wanaenda hadi waandishi kafu wanaitwa, wanasiasa wanaenda. Kuitwa kafu sio sababu. Yaani narudia tena. Viongozi wakubwa wa mpira wa Afrika jana wote walikuwepo Zanzibar. Dunia ya mpira ya Afrika ilikuwepo jana, mtu anakabidhiwa kombe la Afrika. Ukiona ujaja sio kiongozi. Wao wametudanganya. Hamna kiongozi, na nisisikie sijui rais wa vilabu, sijui hamna rais wa vilabu. Si hamna rais wa vilabu Afrika. Afrika kuna rais tu.
yupo, lakini
Hiyo rais gani wa vilabu? Yule rais yule. Yule rais wa Yanga sio wa vilabu. Rais wa vilabu hakuna, iko cheo. Cheo ni kimoja tu, rais wa mpira Afrika. Kuna muda tuelewe jamani, hii mipaka yetu. Sisi hapa Simba Sports Club, sisi tuna uchungu, sisi tuna hasira, sisi tunataka tuitangaze soka la Afrika, si ndio? Tuchukue mpira wetu tupeleke mbele. Leo hii tunakuja kufanywa sisi hujuma. Ule uwanja kama uliangalia jana mechi za jana, ule uwanja Simba kwa na sababu ya kukataa. Ule uwanja Simba sisi tuna sababu kubwa ya kukataa sisi ule uwanja. Uwanja sio rafiki kwetu. Uwanja kunyanyua bendera na mpaka chini. Si hivi kaa chini ndio nini? Waarabu wanatuletea sisi fitina za kijinga. Lazima tuanzishe operation ya kumtoa Mwarabu. Hiyo ni lazima, sio hiari. Operation ya kumtoa Mwarabu katika uongozi wa kafu.
bana, ukiangalia tukio lile la Pinpin Camara na Ngoma ilikuwaje mpaka ikafikia hatua hiyo, wenyewe timu mkiwa katika timu moja mnafikia hatua ya kufanyiana vile?
Unajua nini tunapoongelea nini maisha ya binadamu, kugombana ni kawaida. Watu wanagombana na kutofautiana kawaida, si ndio? Kuna watu hapa, kuna mtu amegombana kwenye klabu hapa katoroka. Kuna watu, kuna ugomvi umetokea chini kwa chini, katoroka. Aziz Ki ulimuona kipindi anaaga.
Aliaga
Kaagia huko Morocco. Yaani Aziz kaondoka hapa katoroka na kuagia Morocco. Aziz kaondoka hapa hajaaga. Yaani sasa kama mimi nije kwako niondoke nikaage nipo nyumbani. Wewe anaondoka ndio alichofanyiwa. Ile fitina imetengenezwa chini kwa chini. Kuna tukio kubwa limefanyika.
tukio gani?
Wenyewe wanajua mafitina makubwa yanaendelea. Bosi kakasirika. Bosi anauza wachezaji wake sasa hivi kama mjui.
Ah?
Yaani bosi sasa hivi anauza mali zake. Anaangalia mali yake pendwa anauza. Msimu ujao hayupo bosi. Hiyo si nakupa kodi. Simtaji bosi gani, ila jua bosi anauza mali zake. Msimu ujao hayupo. Tumeanza na Aziz Ki, Pacome yuko sokoni, Mzize, mali zote zinauzwa. Tunaachiwa neni yetu bakuli liendelee bakuli. Bosi anaondoka. Kwa hiyo ukiona matukio ya ugomvi kama yale uwanjani, ni binadamu sisi kama kawaida, ni kutofautiana ni vitu vya kawaida. Solution inafanyika, maisha yanaendelea. Lakini sisi Simba Sports tumeumia na matukio ya jana.
Bana, nashukuru sana.
Nashukuru.